Kwingineko ni kwamba miamba wa soka nchini Gor Mahia waliandikisha ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Kariobangi Sharks katika mechi iliyoandaliwa jioni ya leo Ugani Dandora jijini Nairobi. Fortune Omoto aliipa Kariobangi Sharks uongozi kabla ya Alpha Onyango kuisawazishia Gor Mahia na hatimaye Austin Odhiambo kuipachikia Kogalo mabao mawili na kuhakikisha kwamba wananyakua alama zote tatu. Gor Mahia sasa wanachukua nafasi ya tatu kwenye jedwali na jumla ya alama 39 baada ya mechi 22, huku Kenya Police ikishikilia uongozi na jumla ya alama 42.
Limepigwa pembeni kwake Samuel Onyango, anayo Onyango Samuel anaileta ndani huku kichwa cha kwanza. Nafasi Alpha Chris Onyango.
100%, but they show it when we need to protect goal after 3-1, yes. But also I have to say, I like this team, Kariobangi. For me, what I saw now during our games, they play the best football, right? But against us, it's not easy to play, right? We are good without ball. We press them, we disturbing them. So, but they are nice team. They are nice teams, really.
Kwa maana saa zingine nafikiri ni kutocheza na maagizo, kwa maana ukiangalia Gor Mahia na quality ambayo wako nayo, saa zingine huwezi sema labda mtu kama Austin unaweza mpatia nafasi mbele yako akubalia kuja na mpira, na nafikiri ni makosa ambayo yanajirudia kila wakati, haswa nikiwa kwa maana nimefungwa na vitu viwili. Mimi mwenyewe nilikuwa na mpira nikapoteza, nikafungwa, nikacommit foul. Kwa maana ukifungwa na penalty na foul inamaanisha labda umechelewa kuendea ule mpira ama labda huko umejipanga labda kudefend mapema.
Mbali.